Sana Wakenya. Asanteni sana Wakenya. Kwa majina naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County. Number 1. Ningependa kujumiza Wakenya na kuambia Wakenya wale ambao wamechoka na maisha, wale ambao wamefika mwisho kimaisha. Mimi nakuambia kuna maisha mbele, na maisha yenye inakuja mbele itakuwa maisha matamu, ni maisha mazuri, ni maisha ambayo hata wewe Mkenya utafurahia. Kwanza kabisa ningeshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu amenipea uhai, amenipea ushindi. Mashetani wanashindana na mimi, lakini Mungu ako na mimi. Ningependa kuongea na baba yangu Raila Amolo Odinga, His Excellency the People's President. Tunasikia fununu mara eti Raila Amolo Odinga anataka kuretire katika mambo za kisiasa. Mimi kama Oria Tibim niko sure Raila Amolo Odinga, jinsi namjua, jinsi namuelewa, jinsi amesimama katika hii nchi, jinsi Raila Amolo Odinga amesaidia hii Kenya yetu. Raila Amolo Odinga hawezi retire kwa politics. Raila Amolo Odinga ataretire kwa politics kama Mungu tu atamchukua. Lakini Mungu hamchukui sahi. Hata Mungu amekubali na amependezwa na uongozi wa Raila Amolo Odinga. Kama sio Raila Amolo Odinga, hata sisi wenyewe hatungekuwa tunaweza kusema shida ambao tuko nao. Hatungeweza kuongea jinsi naongea sahi. Hatungekuwa na freedom of speech, freedom of traveling, freedom of correction. Kuna wale ambao wataki waambiwe ukweli. Kwa hiyo mimi nikiingia katika mada, Raila Amolo Odinga, mimi nakupenda kama Oria, lakini Wakenya wanakupenda zaidi. Raila Amolo Odinga, tafadhali, hata wanasemanga mwanamke akikusumbua sana, mwanamke kama anakunyima amani, anakunyima usingizi, fukuza huyo mwanamke, oa mwingine. Kwa hiyo mimi ningependa kuongea na baba wangu Raila Amolo Odinga, the people's president. Raila, tunakupenda, tunakupenda sana, na uanga tunaumia na tunakuwa na uchungu wakati unanyang'anywa na unaibiwa. Raila Amolo Odinga, tunakuanga na uchungu jinsi unaibiwa kura. Kama tumeketi tumepiga kura, tumerelax, tunasubiri matokeo, tukijua Raila Amolo Odinga anaweza kutangazwa kama rais wa Kenya. Wapi? Chebukati na kipara yake inapata kama alishaiba kura. Kwa hiyo ningependa kuongea na Raila Amolo Odinga leo jioni hii. Naongea na baba wangu Raila Amolo Odinga. Ningependa kuomba Raila Amolo Odinga kama mjukuu wake wa mwisho wa bunge la mwananchi Jacaranda, tafadhali Raila Amolo Odinga, na kuomba, hata naweza kukupigia magoti. Raila Amolo Odinga, tumenyang'anywa na tumechokeshwa na uwizi katika hii nchi yetu. Kwa hiyo Raila Amolo Odinga, ningependa kukuambia, mimi nimeketi na nimeona kama tukisimama na Kalonzo 2027 tutatoboa. Tukisimama na Kalonzo na tukam na new tactics tutatoboa. Kwa nini nasema tutatoboa? Kwa sababu Kalonzo Musyoka, William Ruto ajui nia na nia na mafikirio za Kalonzo Musyoka. Raila Amolo Odinga, William Ruto na kabineti yake yote washagundua Raila Amolo Odinga ni mtu wa amani, ni mtu wa huruma. Kwa hiyo Raila Amolo Odinga ukisupport Kalonzo, Kalonzo Musyoka ukimsupport 2027, I'm promising you, na wahakikishia Wakenya wote mutakuwa na vigelegele na shangwe kwa derimo. Kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga, hao watu wamekuwa wakikuibia kura, lakini imekuwa uchungu kwangu na kwa Wakenya wote ambao wanajitokezanga na wanapiga kura. Sasa unapata hata ule mwenye hajawahi piga kura, hajawahi ona hata ballot, sura ya ballot, analia njaa.
Kwa sababu gani? Hakuna jinsi unaweza jua huyu anapiganga kura, huyu apigangi kura. Lakini tunaomba Raila Amolo Odinga, kama unaweza tusikiza 2027 simama na Kalonzo. Tulijua ati Kalonzo atakuja kutuaibisha, atakuja kutoroka Raila Amolo Odinga, lakini Kalonzo alisimama kidete na Raila Amolo Odinga, na Kalonzo alionyesha uaminifu wake kwa Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio kitu ilinifurahisha kwa Kalonzo Musyoka, na hiyo ndio kitu inafanya hata jioni wa leo, jioni hii nasimama imara nikiongelesha Raila People's President, I support Kalonzo Musyoka coming 2027. Na my friend, I'm very sorry William Samoei Ruto, kama uko na nia mbaya na Wakenya, kama uko na nia chafu, nia dufu na Wakenya, kama uko na nia ya kuiba kura 2027, kama umeshapanga kabineti yako ya 2027, I'm very sorry. Hata Mungu anaweza rusha radi ianguke iwachukue nyinyi William Samoei Ruto na kabineti yako yote. Hata Mungu anaweza tuma radi ichukue William Samoei Ruto na kabineti yake yote, kwa sababu hata Mungu hapendi uwizi. Mungu anapenda njia safi, na hiyo safi ndio Raila Amolo Odinga amekuwa akifuata. Kwani kama Raila Amolo Odinga hajakuwa president, huko mbinguni itajiandika Raila Amolo Odinga hajawahi kuwa rais katika nchi yetu ya Kenya? Haitajiandika. Chenye itajiandika katika nchi yetu ni Raila Amolo Odinga is a fighter, freedom fighter. Amepigania wananchi wake, aka make sure wananchi wake wako na amani, wako na freedom. Huyo ni Raila Amolo Odinga. Tukianza kuangalia na kugoogle history ya Raila Amolo Odinga, ni history ambayo haiwezi isha hata siku moja. Kwa hiyo mimi nakuomba Raila Amolo Odinga, sisi tuwakupenda, lakini tunaomba support na simama na Kalonzo Musyoka 2027. Usimame na Kalonzo Musyoka. William Uhuru Kenyatta kuje pia support Kalonzo Musyoka. Huyu mtu akipanga kuiba kura itakuwa ngumu kwake, itakuwa kama machozi kushikana na damu, itakuwa kitu ngumu. Hata sisi wa Kenya tushajua William Ruto, tusha Google William Ruto, tukajua Ruto ni mtu ambayo apigwangi kura. Ruto ni mtu anategemea uwizi wa kura. Kwa hiyo sisi supporter wa Azimio, supporter wa Raila Amolo Odinga damu, tunaomba Raila Amolo Odinga support Kalonzo Musyoka coming 2027. Tumeimba hii na tunasema hii injili fikie Raila Amolo Odinga, injili ya Kalonzo 2027. Sisi kama jamii Wajaluo tunasimama na unajuanga Wajaluo sio mabitrea. Wale ambao wanakuanga wabitrea wale si Wajaluo original. Mjaluo ni yule mwenye akisimama na mtu ata make sure amesimama na huyo mtu na huyo mtu amepata chochote. Huyu Mjaluo alikuwa anamsupport akue. Sisi tuna support Kalonzo Musyoka. Kalonzo amesimama na sisi. Kalonzo amepigania wananchi. Kalonzo amesimama na Raila Amolo Odinga, ambapo sisi tulijua Kalonzo atatutoroka. William Ruto aliimba wimbo yoyote, aliimbia Kalonzo, akaambia Kalonzo, kuja kwangu, nitakupatia kiti kubwa, kuja kwangu utakuwa na mali. Lakini Kalonzo alitrust na alielewa maisha ya common citizen, maisha ya mwananchi. Kalonzo kuangalia gari, Kalonzo kuangalia pesa, Kalonzo kuangalia kiti ambayo William Samoei Ruto alikuwa anaenda kumpea. Kalonzo aliweka interest yake kwa Raila Amolo Odinga na kwa wananchi, kwa sababu Kalonzo mwenyewe pia alijua kuna siku ambapo Mungu atampigania, ambapo pia yeye atakuwa rais wa sita wa nchi hii. Kalonzo akikuwa president ata present Raila Amolo Odinga. Babu akikuwa president ata present Raila Amolo Odinga. Nao sio watu wa kuibiwa, au sio watu wa bunyenye, au sio mtu ambao utamuibia na ukae reluctant.
Chebukati, after doing nonsense, demons, unachukua mdomo unafunga na glucose. Unafunga mdomo kwa sababu unajua maisha ya wananchi ulishaweka pabaya. Unafunga mdomo kwa sababu unajua ulishaiba kura ya Raila Amolo Odinga. Unajua hiyo. Sisi tuko na uchungu na Chebukati na William Samoei Ruto kwa kufanya wananchi wasikuwe na maisha mazuri, kwa kufanya wananchi wahangaike na wateseke. That's why we are sitting here and pleasing Raila Amolo Odinga, the people's president, our beloved Raila Amolo Odinga. Coming 2027, please sit down and relax and just summon na uone nikisupport huyu ataeneza matakwa ya Wakenya. Nikisupport huyu atafanya jinsi mimi ningefanya ningekuwa rais. Nikisupport Kalonzo Musyoka ataeneza mambo za ubinafsi, ufisadi na mambo za uwizi zenye zinafanyika katika chama cha UDA. Kwa hiyo mimi naomba Raila Amolo Odinga support Kalonzo, na tunajua Raila Amolo Odinga ni mtu ambao ako na msimamo. Atatusikia na atasikia maoni yetu na ataandika chini. Raila Amolo Odinga, tunakupenda, na sisi kama wafuasi wako tunajua hakuna siku Raila Amolo Odinga atakuja kuretire in a life politics. Au wenye wanaota, wenye wako na hiyo ndoto, tafadhali safirisheni ndoto Uganda, safirisheni ndoto Tanzania. Hiyo ndoto haitafanyika saa hii na ifanyiki saa hii. Kwa hiyo nikimalizia, ningependa kuambia wale wa Kenya ambao wamesimama na sisi, wale wa Kenya ambao wanatupenda kama wapiganaji wao, ningependa kuambia tunawapenda na sisi tuko na msimamo na tuko na nia mzuri katika nchi yetu, na tunajua Kalonzo Musyoka atasimama 2027 by support of Raila Amolo Odinga. Na Raila, tunakuomba don't retire in a life politics. Wachana na wale wako na hiyo ndoto, hiyo ndoto chafu, hiyo ndoto ndumu. Kwa hiyo napongeza na shukuru wananchi wote ambao wametutazama na tunasema asanti. Kwa majina naitwa Oria Tibim, asanteni sana.